Our moderator, Secretary General na DSG, tuwashukuru kwa sababu ya vile mmekuja kutushikilia. Wachungaji wote na hata wa makanisa hayo mengine, Our Excellency, tunashukuru na Mungu azidi kuwabariki na kuwatendea mambo mema. Sasa nataka kupatia our moderator ili aweze kutupea baraka. Wale ambao wako na kofia, tafadhali mzitoe.
Asante, tunashukuru Mungu, kazi imefanyika. Tuzidi kuombea familia hii kama tulivyosema, hata kama mzee alikuwa na miaka hiyo, bado kuna pengo limeachwa katika roho zao. Kwa hivyo muwakumbuke kwa maombi, tuendelee kuombea nchi, viongozi wetu, sababu hawa ndio walio mamlakani kihalali. Kwa hivyo lazima tuendelee kuwashikilia kwa maombi, na pia tuombee familia zetu. Kuna magumu mengi sana katika nchi yetu. Kwa hivyo Mungu atusaidie kuendelea kumwamini na kumtazamia. Wachungaji, kwa pamoja tutainua mikono juu ya washirika wote. Amani yako Mungu ipitayo fahamu zetu ilinde na kuhifadhi roho zenu katika kumjua Mungu na kumpenda, kumjua mwanaye Yesu Kristo pia na kumpenda. Baraka zake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zikae na wale wa familia ya Ichung'wah na wote ambao tulihudhuria na wote ambao tunahusika nao, walio hapa na wasio hapa. Baraka hizo ziwe nasi katika safari zetu za karibu na mbali, tukitumia namna mbalimbali za usafiri, tukirudi manyumbani, tukienda shughuli, saa zilizosalia siku ya leo, kuingia hata kwa usiku. Baraka hizo ziwe pamoja nasi kila mmoja wetu sasa na hata milele. Amen.
Your Excellency, sasa tunaingia kipindi cha kuweza kuwekelea maua, tukianza na ua la kanisa, ua ya msalaba, tukiongozwa naye moderator wetu, tutaweza kuliwekelea ua hili, ua la kanisa, alafu kisha litakayefuata ni ua la mama, na baada ya mama mke wa mwenda zake tutampa nafasi His Excellency the President wakiwa pamoja na mama wa taifa. Na kisha baadaye tutamuomba Mheshimiwa Kimani Ichung'wah pamoja na mke wake. Baada ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah tutampa nafasi naibu wa rais. Baada ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na mke wake tutampa nafasi naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Kisha kwa heshima tutawaomba watoto wa mwenda zake, watoto wa mwenda zake pamoja, both sons and daughters. Alafu baadaye kisha tutaenda kwa cabinet, Prime Cabinet Secretary, wakiungana kwa pamoja ua moja kama wanafamilia, na kisha baadaye tutamwalika Prime Cabinet Secretary. Poleni sana watoto wetu, Mungu awape nguvu. Prime Cabinet Secretary atafuatwa naye Speaker wa National Assembly. Atafuatwa na Speaker wa National Assembly baada ya Prime Cabinet Secretary. Baada ya Speaker wa National Assembly tutampatia Speaker wa Senate. Baada ya Speaker wa Senate tutawaita all cabinet secretaries present.
Wa Senate, all cabinet secretaries present, na baada ya all cabinet secretaries tutawaomba the majority leader wa Senate, majority leader wa Senate. Baada ya cabinet secretaries tutaomba majority leader wa Senate, atafuatwa na Council of Governors, all governors present, all governors present, na kisha tutakuwa na Parliamentary Service Commission Majority Leader ambaye pia yuko pamoja nasi. Sehemu hiyo ni yako, asante sana. Nitaomba kama kuna gavana yeyote aliye karibu, all governors present. Nitaomba wabunge wengine ambao wako karibu, Parliamentary Service Commission, wabunge. Nitaomba Leader of Minority, naona ameondoka. Haya, niombe sasa members wa parliament, wabunge wote kama wako, members of parliament. Haya, PSS, PSS present, PSS present, PSS present. Asanteni sana, tutarudisha kwa wanakwaya kwa sehemu ya uimbaji tunapoendelea sasa na kuombea familia, amani ya Mungu iwe pamoja nasi. Asanteni sana. Grandchildren, tuwapatie hilo ua moja, grandchildren.